Mama Angel, nisikie vizuri sana sasa.
Eh. Mimi hakuna kukusikiza nasikiza.
Hapa ni kwangu na niko right kufanya anything kwa sababu hii nyumba ni yangu.
Najua. Fanya anything ukitaka ukae juu ya hii mtungi, ukitaka ukae juu ya hii, ukae juu ya hii anywhere, kaa mahali popote hata kalia hapa, lakini usiweke mguu juu ya meza, gavana.
Okay, reason kubwa ya kutoka mguu meza ni
Kuweka mguu kwa meza ni tabia mbaya na inaonyesha usherati. Hii ni usherati unaweka hapa kwa juu ya meza, na hii meza tunakulianga hapo na watoto. Hiyo ni tabia mbaya, ni kutabaka ya bana.
sasa kukula. Okay, nimekanyaga ndani ya chakula.
Utakanyaga ndani ya chakula, lakini hii meza tunakulianga hapo. Utakaje mguu kwa meza, baba nani?
Sawa basi, haya, ukikuja na chakula unapakulianga hapo kwa meza ama unaweka kwa sahani?
Baba Angel. Si mnaweka kwa sahani, lakini sisi tunakulia hapa kama mtoto anakula.
Na sasa okay, kama mimi nimeweka hapa mguu, wewe umechakula umeweka kwa sahani, ukaweka hapa, hiyo chakula itakuwa contaminated na mguu yangu.
Suppose tunakula, mtoto angusha ugali hapo kwa meza chini. Sasa okote ugali akule na wewe ulikuwa umeweka mguu yako hapo.
Tunakulana na kitambaa ikiwa kwa meza.
Hata kama kitambaa inatoka, gavana, kuweka mguu kwa meza ni tabia mbaya, meza yenye watu wanakulia, gavana. Hiyo ni tabia mbaya na uache usherati na uache kucheat.
Kwa nyumba, yani kwa nyumba yangu siwezi kuwa na amani tu kwa nyumba yangu nikae venye nataka.
Eh, kaa hivyo. Unaona sasa, unaona venye umekaa hivi? Baba Angel, gavana, wikalenge sasa.
Ndio nakuuliza, siwezi kaa tu na amani kwa nyumba yangu, nyumba yangu mwenyewe.
Ah, amani utakaa nayo.